Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Amekuchagua. Tayari Bwana amekuchagua. Lakini mwanzo waga nilikuwa nafikia sana sasa maswali kwa hili jambo. Neno linatuambia kwamba Bwana tayari huwa ashachagua watu ambao watakuwa ni wa kwake. Sasa kama Bwana ashachagua, je, Bwana hivi hapendelei? Sasa itakuwaje kwa wale ambao hawakuchaguliwa? Yaani sio wa kulaumiwa. Hapana. Sio eti ya kwamba wale watu sio wa kulaumiwa. Bwana amekuchagua pia, yaani tangu mwanzo Bwana alikuwa shajua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Bwana akija eti amekuchagua wewe ndio utaingia mbinguni, wewe hautaingia. Sio eti ya kwamba alipendelea. Alijua kabla hata hujaumbiwa, alikuwa shajua kwamba wewe una moyo ambao utampenda kwa kiasi. Ndio maana inaitwa neema. So ukiwa ndani ya hiyo hamu ya kutafuta Bwana eti ya kwamba ajenge makao ndani yako, tayari uko ndani ya neema. Na pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa sio kila mtu ana hiyo neema. Linda sana imani, ndugu yako pia apate kupokea wokovu. Bwana Yesu. Linda sana imani, mume wako aokoke. Linda sana imani, wadogo zako waokoke. Linda sana imani, hata bosi wako wa kazi haokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda imani tu. Linda imani. Linda imani, neema ambayo wewe unaipewa ipate kuwafikia wengine. Kiasili mwanadamu anachoka na kitu, ana kifu. Hata chakula ambacho waga unakipenda sana, kuna siku utakifu nacho. Watu wengi wakati wako Afrika walikuwa nakania makuku. Nitakuwa nakula kuku kila siku. Lakini huku washa kifu na vimakuku. Watu walikuwa nakania mnyama. Wengine mtaninepa nikifika Marekani. Lakini tena wengine huku tena ndo amegonda. Eti hakuna chakula ambacho hakuna chakula kama cha kwetu. Unaona hasa akili ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
So asili ya mwanadamu ni kukifu. Ni kukifu. Bwana anajua hiki kitu ya kwamba wewe kuna siku unaweza ukamkifu. Unaweza ukaona kama vile si ni Bwana tu huyo. Mwanadamu akianza kusahau kama ameumbiwa na kama yuko hapa kama mtumishi ili aserve au ahudumie huyo bwana wake, huyo mwanadamu hajijui. Ukifikia viwango hautumikishwi tena na Bwana aliyekuumba, lakini unatumikishwa sana na kazi, wewe haujijui. Ukifikia viwango unatumikishwa sana na wanadamu, na wanadamu. Maneno ya watu inakuchukua muda sana kuliko neno la Mungu. Wewe haujijui, kwa sababu ingelikuwa unajijua kweli, ungejua kwamba huyo mwanadamu si kitu mbele za Bwana Mungu wako aliyekuumba, aliyekuweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu akiambiliwa kitu ambacho hakuwa anakijua na akiona hicho kitu ni faida kwake, uwaga anaanza kukifanyia hicho kitu kazi. Nakumbuka Afrika tungali watoto. Sasa wazungu walikuwa wanafika fika mara kwa mara kule. Sasa mutoto tulikuwa tuna beti ambaye atagusa ule mzungu ni nani. Kuna siku nikagusa mzungu nikaenda nakimbia. Bwana atusaidie.
Amen.
Yaani wakati ule nimeona kama vile pale ndo nimegusa mzungu, alikuwa ni kama ni mmoja mtu mwingine tofauti sana.
Mwishowe kumbe naye ni mwanadamu tu. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kama ni vikubwa sana, lakini ukija kuvielewa ni vya kawaida, ila sio Bwana, kwa sababu Bwana yeye hautamuelewaga. Bwana Yesu aya sendarabo sandaraba. Haleluya. Bwana hautamuelewaga. Haijalishi huwa unasikia sauti ya Mungu kila siku, haijalishi huwa unaona maono ya namna gani, haijalishi umeona mbingu, haijalishi umeona kuzimu, haijalishi unaona malaika, kamwe hauwezi ukamuelewa Mungu wa mbinguni, kwa sababu siri zake yeye ni nyingi. Yaani hakuna kipawa ambacho Mungu amekiacha hapa duniani ambacho kina nguvu ya kumpiga mtu wa giza au kumpiga shetani kama kunena kwa lugha. Hakikuagi. Kwa nini? Kwa sababu lugha inatoa maneno ambayo shetani haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Bwana, ninatuma moto kwenye mlango, shetani anajua kwamba umeataki mlango, yeye anaingia mdirisha. Bwana tusaidie.
Amen.
Mnanielewa? Haya ni mambo ya kiroho. Ila lugha hiyo ya mbinguni shetani hawezi akaelewa. Mtu anaweza kashika mkono, lakini lugha yeye akupiga mkono. Maombi yake kiroho, roho wa Bwana amepiga kichwa. So shetani wake kama vile anachanganikiwa, hawezi akaelewa lugha za malaika. Haleluya. Sandaraba. Ukikubali neema ya Bwana, Bwana atatulia na wewe. Haitabidi uende huku na huku na huku na huku, hapana. Hata kama unapigwa na magonjwa, utabaki sehemu moja, utabaki na Mungu wako. Hata kama mambo hayaendi, utabaki na Mungu wako. Kwa nini? Umetulia na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wakristo ndo watu wa kwanza kujichanganya, kwa sababu mpagani akijichanganya hatuwezi tukahesabu eti amejichanganya, tayari alikuwa ashakuwa mchanganyo. Kwa hiyo mtu ambaye tunaweza tukahesabu eti anajichanganya ni Mkristo. Yeye ndiye ambaye anahubiriwa na mwenyewe pia waga anajihubiria, mimi ni wa Kristo, ninampenda Bwana, lakini tena ni wa kwanza kujichanganya. Bwana tusaidie sana.
Huruma.
Tulia na Kristo. Ukifikia uhakika ya kusema ya kwamba nina Mungu, sio mpaka umtafute Mtume Meshak. Ninakwambia sio mpaka utafute nabii mwingine au nini. Ninakwambia unaweza ukachukua nafasi ndefu tu wewe na Mungu wako, na Mungu atakuonekania na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vibaya kwenda kwa nabii, kwenda kwa mtume wa Bwana, sio vibaya. Lakini ukifikia uhakika wa kusema una Mungu wako, ujipe hata hiyo challenge ya kusema acha kwanza mimi mwenyewe kwanza nimtafute huyu Mungu. Kwa sababu jinsi mimi ninaweza nikamfunulia Mungu kwako, inaweza kuwa kwenye njia ambayo wewe hautaelewa. Lakini jinsi Mungu anaweza kajifunua kwako, atajifunua kwako kwenye njia ambayo utaelewa kwa urasmi. Kwa sababu Mungu anajifunua kwa mtu kadiri na akili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu anaweza kaona maono, ameona mandege nyeupe zimeingia ibadani, lakini mwingine akaona maono, nimeona wamalaika wengi wameingia ibadani. Hao wote watu wawili wameona kitu hicho, kitu kimoja. Tofauti tu Mungu amefunua kadiri na akili zao. Ukiona ndani yako ya kwamba sina uhakika na Mungu ambaye ninaye, sina uhakika kama Mungu ananijua, basi tafuta kwanza huyo uhakika. Tafuta kwanza uhakika, ufikie viwango vya kusema mimi nina Mungu kweli. Tunamtafuta Mungu kwa njia nyingi sana, lakini njia zake kubwa ni neno la Bwana na ni maombi. Haleluya.
Amen.
Na Bwana hatumfunui yeye wala hatumjui kupenda kwetu sisi. Anajifunua mwenyewe kwetu. Haleluya.
Amen.
Anajifunua.
Lakini anajifunua pia sasa kadiri na gisi wewe ulikuja. Kama ulikuja kwenye njia kubwa ya kutaka kumjua kwa ukubwa, atajifunua kwa ukubwa. Lakini kama ulikuja kwake kwenye njia ya kutaka kumjua kwa udogo, Bwana pia atajifunua kwa udogo. Kwanza na usishangae hatajifunua hata kujifunua kwa kuwa yeye sio mdogo. Sasa hivi mchawi ataungama, anaungama kisiri. Ameunguza wakibu tano, ameacha buwili kwanza huko ambao tutamsaidia wakati wa shida. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Zamani walikuwa wanavileta kanisani vyangu viuchawi vyote hivi hapo. Muviunguze na leo leo muniombee. Na watamuombea na anapokea Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni tofauti. Sio eti ya kwamba Mungu alikuwa ni tofauti, hapana. Watu ambao walipokea ile neema walijifungua kwa kiasi. Sisi nao vile vile tukijifungua kwa kiasi ni vile vile tu, Mungu bado hajabadilika. Neema ikingali moja, hugumu huwaga ni kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya huduma ambayo ina sauti ya Mungu, Mungu anaongea, hata kama ni mtu mmoja tu, ni neema. Wachungaji, muache kuzuia manabii eti waache kutabiri. Muache kupeleka peleka manabii kwenye vyumba vingine eti mpeleke kwenye chumba. Huyo ni upumbavu. Munamkasirikisha Bwana. Muko munazuia neema ya Mungu isiwafikie wengine watu ndani ya hiyo kanisa. Pia munazuia pia neema ya Mungu isiwafikie hata nyinyi wenyewe ambao mnasimamia hiyo kanisa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa tafakari, Bwana anashuka aseme na mtu, mwanadamu ambaye sio kitu, ambaye hajui kitu. Yeye anamchukua huyo chombo cha Bwana anampeleka kwenye chumba kingine au anapelekwa nje. Ni ujinga, ni kukosa akili. Na ukosefu wa akili haukutoka kwetu sisi, ni shetani. Shetani ndo ambaye ameleta hii mioyo migumu ndani ya watu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya huduma ambayo inaruhusu manabii watoe nabii, inaruhusu maombi, inaruhusu vifungo, yani inaruhusu wewe uishi maisha ya kiroho, uko ndani ya neema. Shikilia sana hiyo nafasi ambayo umewekewa. Na cha msingi zaidi, ina neno la Mungu. Shikilia sana hiyo nafasi. Ninakwambia kuna sehemu nyingi sasa hivi ambazo kuna neno nyingi lakini hakuna roho. Pia kuna sehemu nyingi sasa hivi ambazo zina mambo ya kiroho mengi lakini hakuna neno. Sasa mwishowe kuna ugomvi. Haya mambo mawili yakikosekana, lazima kutakuwa ugomvi, lazima kutakuwa marumbano. Bwana Yesu aturehemu sana.
Huruma.
Neema uliyokuwa umeipewa, kadiri na kiwango cha neema ambacho ulikuwa umepewa, ndio kiwango ambacho pia kitakuhukumu. Aliyepewa viwango vya juu atahukumiwa kwa viwango vya juu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba mwalimu atahukumiwa zaidi kwa ukali zaidi, kwa kuwa yeye alikuwa anafundisha. Sasa wewe naye pia sio eti mwalimu tu ndiye atahukumiwa alafu wewe ndio utabaki, hapana. Ujue ya kwamba kwa sababu wewe pia ulishiriki ndani ya hiyo neema, na wewe na mwalimu na nani na huyo ambaye alikuwa mshirika mwenzako, nyinyi wote, Mungu hataangalia eti huyu ndo alikuwa mwimbaji wa kwaya lakini ndo alikuwa mhubiri, kwa hiyo mwimbaji wa kwaya namsamehe. Hapana. Na uimbaji wako wote utatupwa motoni. Bwana aturehemu sana.
Huruma.
Shikilia sana neema ya Bwana. Na neema ya Bwana huwa inakuja mara moja. Ikija mara mbili ni neema sasa tu. Lakini neema inakuja mara moja. Neema ikikujia, ishikilie na mikono miwili. Neema inakuja kwenye njia nyingi sana. Hatuwezi tukahesabu ni njia ngapi ambazo Mungu anaongea na mwanadamu. Kwa kuwa Mungu anaongea na mwanadamu kupitia ndoto, kupitia watumishi, kupitia maono, kupitia dhamiri, kupitia jana hivi Bwana ameongea kupitia mtoto. Sasa ni njia nyingi sana, lakini Bwana akija kwenye njia, wewe mwenyewe kwanza ndo ambaye utakuwa wa kwanza kuelewa kwamba huyu ni Bwana anataka kusema na mimi. Ukisikia hicho kitu kimeanza kuwaka ndani yako, chukua hatua, shikilia hiyo neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anakataa neema, hiyo neema itaenda kwa mwingine. Mtu ambaye amekataa wito wa Bwana, huyo wito waga unamfikia mwingine. Vile vile mtu ambaye anakataa karama za Bwana, hizo karama waga zinamjia mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana abembelezi mtu. Bwana abembelezi mtu. Lakini mtu jibembeleze kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jibembeleze kwa Bwana. Jibembeleze kwa Bwana. Jinyenyekeze kwa Bwana. Tii sauti yake. Shikilia sana neno lake. Tafuta sana uso wake.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.